Kwa nalipongeza jeshi la polisi kwa kusitisha maandamano ya CHADEMA, ya wapinzani, ya Chama cha Mapinduzi, iwapo ndani yake wamebaini kuna uhalifu utatendeka. Tuna kila sababu kuliunga mkono jeshi la polisi. Na niombe ndugu zanguni, viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani na chama tawala, hata ndani ya chama tawala bado kuna watu ambao ni wanahovyo ndani yake. Kwa hiyo nalipongeza jeshi la polisi na ninaomba sana ndugu zanguni wa Tanzania, ukiona jeshi hapo limesimamisha, kwani wamefanya wapinzani mkutano mingapi Tanzania? Sasa wamefanya nchi nzima, vijiji vyote amefanya, kata amefanya, mitaa amefanya, wilaya amefanya, wamezunguka, walizuiliwa, hawakuzuiliwa. Polisi iliwapa vibali, na ndani ya polisi kuna vikosi mbalimbali. Kwa mimi ni mchungaji wa taifa, maandiko anasema hivi, unapoona jambo baya linakuja, mwenye hekima huyaona mabaya yanakuja akajificha, bali mpumbavu huendelea mbele akaangamia. Hongera jeshi la polisi. Na niombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niombe wananchi, hebu tujaribu kusimama kwanza na serikali yetu kama kuna mambo hayatendi sawa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. 2025 kesho kutwa tu, simvumilie ghasia za nini? Tusubiri 2025 ili sanduku la kula likaamue kwamba CCM basi tena, lakini sio kuorganize maandamano ambayo ndani yake kuna uhalifu. Wananchi Kenya tumeona mauaji, Wakenya wamekufa kule, tumeona sio nchi gani tena watu wamekufa kule kwa mambo haya. Mimi niombe, kwa kuwa vyama vya upinzani vinajua madhaifu ya serikali, mapungufu yake, wasubiri sanduku la kula liamue, lakini sio kuondoa amani, sio kuondoa amani. Narudia tena, rais amepambana sehemu yake. Kumbukeni, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu amepambana, amepambana kwa namna yake, kwa viwango vyake, na tumeona sasa hii miundombinu leo ikienda kuharibiwa, tutakuwa wageni wa nani?